E bana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV. It's another time tunakutana tena kwa ajili ya kuweza kupiga zile story mbili tatu, story kali za entertainment ambazo zimetokea on town. Mimi ni Tino John na hii ni entertainment site ya CN Online TV. E bana, leo tunaanza na kile kipengele ambacho kinasema kwamba usipokipenda kitu ambacho mwenzako anakifanya, basi kuna siku tu ukiona hicho kitu kinafika mbali na amefanikiwa, utakipenda tu. Na hii imekuwa ni tabia ambayo kila siku iko katika mitaa yetu tunayoishi. Unakuta kuna mtu jambo unalifanya, mtu mwingine anakuchukulia poa, anakubeza, anasimama mstari wa mbele kukatisha tamaa, lakini siku anapokuona umefanikiwa, basi yeye anakuwa wa kwanza naye kusema kwamba mimi nilikusupport sana, mimi nilikufanya wewe ufike hapo ulipo. Hivi ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea, na hiki hakishangazi sana, hata kwenye upande wa entertainment kinatokea kama hivyo bana. Unajua nini sasa? Ngoja nikusanue sasa. Ishu moja kubwa sana ni kupitia moja kati ya video clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii wa Instagram ikimuonesha msemaji kutoka Konde Music Worldwide, si mwingine ni Mwijaku, ambaye anaonekana akicheza moja kati ya ngoma ya simu wake mkubwa sana, ambaye kila siku amekuwa akimpinga na kumcriticize kwamba hana uwezo wa kufanya mziki mzuri, lakini pia hawezi kufika sehemu yoyote yule. Mwijaku amekuwa mstari wa mbele kumcriticize huyu jamaa, kila kitu anachokifanya kuonekana kwamba sio kitu ambacho ni halali. Sasa jana imekuwa ni siku ya tofauti sana, na sijajua ni kwa nini Mwijaku alionekana kuwa na vibe kubwa kiasi kile. Iliwakutanisha wasanii mbalimbali kwenye pati moja kubwa sana ambayo ilikuwa imefanyika maeneo fulani hivi jijini Dar es Salaam. Alionekana Mwijaku akicheza ngoma hiyo ya mshikaji ambaye amekuwa akimpinga. Ni ngoma ya Diamond Platnumz ya Iyo ambayo mpaka sasa kwenye mtandao wa YouTube imefikisha jumla ya watazamaji 2,500,000, ikiwa ni siku ya tatu tangu imeachiliwa kwa ngoma hiyo. Jana ilionekana kwamba kuna wasanii wengine ambao walikuwa wamekutana kwenye pati hiyo. Kwenye hii video clip utamuona mtu kama Baba Levo, lakini utamuona mtu kama Kajala, na pembeni kidogo tu ya Kajala ameonekana kwa amekaa Mwijaku akiwa amevaa barakashia, naye yuko busy sana akicheza ngoma hiyo huku akitupa mikono huku na kule. Bana, ni kitu ambacho tunasema sasa, kama ulikuwa hauipendi utaipenda tu utakapoona kwamba hii kitu ina mafanikio, na ndivyo ambavyo imejidhihirisha kwa Mwijaku ambaye jana amejikuta akicheza ngoma ya Diamond Platnumz, licha ya kwamba amekuwa ni mtu ambaye akimpinga na kuweza kumfanya kwamba aonekane sio mtu ambaye anaweza kutengeneza mziki mzuri. Unajua kwamba moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamejaribu kuvishangaa sana na kudoubt ni kumuona Mwijaku akiwa anajiachia huku akionekana mwenye shangwe tele, na watu wengi wametengeneza sintofahamu kwamba kwa nini Mwijaku sasa ambaye amekuwa akimpinga Diamond kila siku amejaribu kucheza ngoma ya hiyo. Mimi sijui, wala wewe pengine ukawa hujui, lakini kama utakuwa unajua itakuwa ni vyema sana kuweza kutusanua kutupa mawazo yako, kwa nini Mwijaku amecheza ngoma ya hiyo wakati kila siku amekuwa akisimama na kuweza kumpinga Diamond Platnumz kwamba hawezi kufanya mziki mzuri, lakini pia ni mtu ambaye anagushigushi.